Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Kiongozi wa EFF Julius Malema wakati wa hotuba yake ya hali ya taifa amezungumza na kutoa wito kwa Rais Cyril Ramaphosa wa taifa hilo kufunga ubalozi wa Israel nchini Afrika Kusini ili kuonyesha kwamba nchi hiyo haitadhulumiwa na inachukia kile kinachofanywa na Israel huko katika ukanda wa Gaza, lakini pia hili ni katika kupambana na Donald Trump, rais wa Marekani. Julius Malema amesema kwamba Ramaphosa lazima ashughulike na Trump kwa kufunga ubalozi wa Israel nchini humo Afrika ya Kusini. Malema amesema sababu ya kweli kwamba Marekani inaishambulia Afrika Kusini ni kwa sababu ya kesi ya mahakama ya kimataifa ya haki ya Afrika Kusini ICJ dhidi ya Israel na si kwa sababu ya sheria ya unyakuzi. Katika kesi yake ya ICJ dhidi ya Israel, Afrika ya Kusini inadai kuwa Israel inafanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Donald Trump alikuwa akijibu kesi ya South Africa ya ICJ dhidi ya Israel, ambapo Malema alikuwa akizungumza Jumanne wakati wa mjadala wa bunge kuhusu hotuba ya hali ya taifa ya Ramaphosa ambayo alitoa wiki iliyopita. Mjadala wa SONA ulifanyika bungeni katika ukumbi wa Newminster Marquee Dome mjini Cape Town. Hata hivyo, katika hotuba yake Bwana Malema amesema kwamba ili kupambana na utawala wa Donald Trump, kwanza lazima wahakikishe wanaufunga ubalozi wa Israel kutokana na ukweli kwamba mpango wa kuweka vikwazo uliofanywa na Donald Trump kwa Afrika ya Kusini ni kutokana na kesi ya Israel iliyofunguliwa katika mahakama ya ICJ chini ya Afrika ya Kusini. Wiki iliyopita Trump alitia saini agizo kuu la kukata msaada wa kifedha wa Marekani kwa Afrika ya Kusini, akitaja kutoidhinishwa kwa sera yake ya sheria ya unyakuzi na kesi yake ya mauaji ya kimbari katika ICJ dhidi ya mshirika wake Israel. Kulingana na ikulu ya Marekani, Marekani pia itaandaa mpango wa kuwapa makazi wakulima wazungu wa Afrikaners na familia zao kama wakimbizi nchini Marekani, licha ya kwamba raia hao wamekataa kupewa hifadhi ya ukimbizi nchini Marekani. Akiingia jukwani, Malema alisema Marekani iliwahi kuyadhulumu mataifa hapo awali, imeweka vikwazo visivyo na maana na vya kiholela na kutishia vita. Hata hivyo, Malema ametoa onyo kwa Marekani. Anasema, lakini sisi ni kizazi tofauti, sisi ni kizazi cha uchumi na wapigania uhuru na hatutaonewa. Na tunakubaliana na wewe rais kwamba tusionewe, sisi si waoga na lazima wasitujaribu. Tunaendelea kusimama pamoja na watu wa Palestina ambao wanaendelea kuzingirwa, na tulikubaliana kama bunge kwamba ubalozi wa Israel lazima ufungwe. Bado bendera yao inaendelea kupepea katika nchi yetu, huku Wapalestina wakitishiwa kufukuzwa kwa wingi katika nchi za kigeni, alisema Malema. Aidha, aliongeza kusema kwamba tunaunga mkono kesi ya serikali katika ICJ na lazima tubaki thabiti mbele ya vikwazo na mashambulizi yaliyofadhiliwa. Muhimu ni lazima tupinge ukoloni wa Gaza na Marekani ambao unafanywa katika kivuli cha Israel. Hatuko tayari kukubaliana na hayo. Aliendelea zaidi kusema kwamba Bwana Rais, wanatushambulia kwa sababu ya msimamo wetu kuhusu Israel. Wanatushambulia kwa sababu ya hatua ambayo serikali imechukua kwa ICJ. Na sisi tunakuambia usipotoshwe na watu wanaosema umezingirwa kwa sababu ya sheria ya unyang'anyi. Kitendo hicho hakina maana na hakisemi chochote. Wote wanaelewa lugha hiyo, wanaitumia kupigana na kesi yetu dhidi ya Israel. Unaposema hawawezi kutuonea, ni lazima uanze kwa kuondoa ubalozi wao wa Israel ili kuwaonyesha hatutaonewa, alisema Malema. Kiongozi wa chama cha MK na rais wa zamani Jacob Zuma naye pia alihudhuria wakati wa mjadala huo wa SONA. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Malema, miongoni mwa viongozi katika chama cha upinzani cha EFF nchini Afrika Kusini, ambaye wakati huu ameungana na serikali ya Ramaphosa kuhakikisha kwamba inachukua hatua thabiti ya kufunga ubalozi wa Israel nchini humo, na hii ni katika kupambana ama kujibu kile kilichofanywa na Marekani. Basi endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.